Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba maonyesho haya hayakuishia tu kwenye masuala yanayohusu madini, bali pia mlizialika taasisi za kifedha ambazo zimetoa elimu kwa washiriki zaidi ya 300. Kilichoendelea hapa ni kuwapitisha washiriki wa maonyesho na wachimbaji kwenye biashara yote ya madini, kuanzia jinsi ya kuweka kumbukumbu, kuweka mahesabu, kuweka vizuri gharama na uzalishaji, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha fursa za mikopo. Nadhani sasa baada ya mafunzo haya kumbukumbu zitawekwa vyema, hesabu zitaonekana vizuri na mtaweza kuingia kwenye mfumo wa kupata mikopo. Mmepata pia fursa ya kujifunza kuhusu akiba na masuala ya bima, ikizingatiwa sekta hii ina vihatarishi vingi sana. Na hapa tunazungumzia bima ya maisha, lakini pia bima ya afya. Nafahamu pia kwamba mliangalia masuala ya afya na mlialika hapa taasisi ya moyo ya JKCI kuja kuzungumza na wachimbaji kuhusu matumizi mazuri ya kemikali wanazotumia ili kujiepusha na maradhi ya moyo na maradhi ya aina hiyo katika kuifanya kazi hii. Mimi niwaombe sana ndugu wananchi tulioko hapa, tuwapigie makofi mengi sana waandaaji wa maonesho haya, jinsi walivyoratibu na walivyoyaendesha. Lakini kabla sijaendelea, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana ndugu yangu Mabina wa FEMATA kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa wachimbaji wadogo, lakini pamoja na uongozi mpya ulioingia wa FEMATA, nawapongeza sana. Ndugu wananchi, maonyesho haya yamekuja na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu inasema matumizi ya teknolojia sahihi na nishati safi katika sekta ya madini kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii inaendana na uhalisia, kwani inatambua ukweli kuwa sekta ya madini inaweza kunufaika na matumizi ya teknolojia bora na nishati safi. Hii inawahusu wachimbaji wakubwa, wachimbaji wadogo na pia ambao ndio wengi, wachimbaji wadogo ambao ndio wengi walioenea nchi nzima. Hivyo basi kutumia vifaa na teknolojia ya kisasa ili kuendesha uchimbaji wenye tija inatuepusha na balaa la uchafuzi wa mazingira, lakini pia inatusaidia kupata kipato kikubwa zaidi kupitia uchimbaji endelevu. Rai yangu kwenu ni kwamba tusiishie hapa, tutekeleze kwa vitendo kauli mbiu hii kwenye shughuli zetu, kwani adhabu ya uchafuzi wa mazingira ni kubwa na kuna gharama kubwa kwa taifa. Na hapa nataka niseme kwamba wakati kabla sijaja hapa nilipita kwenye mabanda ya maonyesho, na nilipopita pale nikaoneshwa ukuaji wa teknolojia kwa wachimbaji wadogo, kutoka uchimbaji wa mashimo na kuchimba kwa kutumia zana za asili mpaka sasa wanachimba kwa kutumia zana zilizoendelea kidogo na kuwarahisishia kazi yao na kuwapa tija kubwa katika kazi yao. Lakini nimeona pia teknolojia wanayotumia ili kuepuka kutumia kemikali kwa mikono yao na kuepuka madhara ya kemikali zile. Kwa hiyo hili nalo limenipa moyo na limenifurahisha. Ndugu zangu, niwapongeze wadau wote waliobuni wazo hili la maonesho haya na niwapongeze pia wale wote walioliendeleza. Ushiriki mpana zaidi wa Tanzania kwenye sekta ya madini, kuendelea kushamiri kwa maonesho haya ya madini hadi leo kufikia washiriki milioni 800 ni jambo linalotia faraja sana. Tangu kuanzishwa kwake, Maonyesho haya yameendelea kukutanisha wadau wa madini ikiwemo wale wanaohusika na utafutaji, uchimbaji na uchenjuaji. Aidha, watoa huduma migodini, wafanyabiashara na wadau kutoka serikalini nao pia wamekuwa wakishiriki mara zote. Wadau hawa kukutana kwa wakati mmoja na kubadilishana uzoefu, teknolojia na elimu au kupata fursa zinazopatikana kwenye sekta ya madini ni hatua muhimu sana katika kuongeza ushiriki wenye manufaa kwa Watanzania. Kupitia maonyesho haya, baadhi hupata fursa ya kuuza na kununua vifaa muhimu vya kusaidia uzalishaji kwenye uchimbaji madini na hivyo kuongeza usasa kwenye uchimbaji wetu. Maonyesho haya yanaleta manufaa kwa wadau wengine ambao hawako kwenye mnyororo wa madini pia, ikiwemo bodaboda, mama lishe na wafanyabiashara ndogo ndogo. Naamini haitachukua muda mrefu kwa mfumo huu unapoendelea, na nimemsikiliza mkuu wa mkoa kwamba anataka kuliendeleza eneo hili vilivyo ili liwe eneo la kudumu la maonyesho ya madini. Sasa jinsi tunavyoendelea, sina shaka kwamba maonyesho haya si muda mrefu yanaweza kwenda kuwa maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo nimwambie tu au nimtie moyo mkuu wa mkoa kuendelea na juhudi anazofanya, na nimwambie serikali iko pamoja nao. Serikali itatoa mchango wetu kwenye kutimiza hilo, lakini nami nisisitize na niwaombe mashirika yote yanayoshiriki kwenye maonyesho haya kuja kujenga mabanda yao ya kudumu kwa ramani ambayo itakuwa imechorwa na ramani itakayokubalika. Baada ya ramani kuchorwa, mashirika yote, naona kwa mbali kule jamaa zangu PBZ wapo, naona Benki Kuu wapo, naona NMB wapo, wengi wengi wengi, Buckreef Gold Company wapo, wengi wengi naona wapo, mpaka Tume ya Madini wapo. Wote hao na wengine waje kujenga mabanda yao ya kudumu katika eneo hili. Ndugu zangu, serikali inatoa uzito mkubwa sana kwa sekta ya madini. Tunafanya hivyo kwa kuwa tunatambua nafasi ya sekta hii katika kubadili hali za wananchi wake, hususan wachimbaji wadogo, na pia katika kukuza uchumi na kuliingiza taifa au kuliingizia taifa fedha za kigeni. Hadi sasa sekta ya madini ndio sekta iliyoongoza kwa kuliingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Mwaka 2023, mwaka jana tu, sekta hii iliingiza takriban asilimia 56 ya fedha zote za kigeni zilizoingia nchini. Kwa hiyo tunapoipa kipaumbele sekta hii ni kufuatilia kwa karibu na kufuatilia kwa karibu, huo ndio msingi wake, kwamba sekta hii inaingiza fedha nyingi kwenye mfuko mkuu wa serikali. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Madini kutoka shilingi, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, bilioni 89 mwaka 22/23 na mwaka huu wa fedha 24/25 tumekwenda mpaka bilioni 231. Ongezeko hili la bajeti limelenga kuongeza ufanisi katika sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato, kuijengea uwezo taasisi yetu ya jiolojia na utafiti wa madini GST ili iweze kufanya utafiti wa kina wa awali wa madini. Kama mnavyojua ndugu zangu, madini tunayouza sasa, maeneo yote yanayochimbwa sasa, ni asilimia 16 tu ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti. Kwa hiyo tunajipanga kama alivyosema waziri kununua vifaa, helikopta na vifaa vyake ambavyo vitatusaidia kufanya utafiti nchi nzima, na tuweze utafiti ule utuambie mkoa gani una madini gani na gani na kwa kiasi gani. Hapo tutakuwa tumejipanga vizuri, na tunapotoka nje kuongea na wenzetu na kuwaza Waje kwenye sekta ya madini, tunajua tulichonacho nchini kwa hakika na kiasi gani kipo ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaongeza fedha nyingi ili kwenda kufanya utafiti na tuwe na takwimu nzuri na takwimu za uhakika katika rasilimali yetu hii ya madini. Ndugu wananchi, nayo kila sababu ya kuamini kuwa uwekezaji huo wa serikali utaleta matokeo tuliyokusudia, na tayari tumekwishaona mwelekeo mzuri kwa uwekezaji unaofanywa kwenye sekta hii. Tumeona mchango wake kwenye pato la taifa ukiongezeka. Kwa mfano, mwaka 2023, mwaka jana, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa ilikuwa ni 9% kutoka 7.2% mwaka 2021. Lengo tulilowapa, shabaha tuliyowapa wafikia 10% ifikapo mwakani 2025. Sina shaka mwaka huu wa 2024 sekta hii inakwenda kutimiza 10% au itasogea karibu zaidi kutimiza 10%. Ongezeko hili la mchango wa sekta ya madini kwa kiasi kikubwa umetokana na juhudi mbalimbali za serikali ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia. Serikali pia imefanya uwekezaji mkubwa ambapo kupitia STAMICO tumenunua mitambo 15 ya uchorongaji miamba, ambapo mitambo mitano imeshafika nchini na 10 iko njiani inakuja. Mitambo hii itawarahisishia wachimbaji wadogo kupata taarifa za uhakika kwenye maeneo yao ya uchimbaji na hivyo kuwaepusha na hasara. Wachimbaji wadogo hoi! Mitambo hii itakapofika itatawanywa maeneo yote ya uchimbaji, lakini nimemtaka waziri atenge mitambo miwili mahsusi kwa wachimbaji vijana, mitambo miwili kwa ajili ya wachimbaji vijana na mtambo mmoja kwa ajili ya wachimbaji wanawake. Na huu mmoja najua ni kidogo, lakini nikijua kwamba katika maeneo mbalimbali ya uchimbaji mitambo ya uchorongaji itakuwepo. Huu ni maalum kwa ajili ya wanawake. Jinsi hali inavyoruhusu huko mbele, tutaangalia jinsi ya kuongeza mitambo hii. Lakini pamoja na hayo, serikali pia imetenga shilingi bilioni 250 kama guarantee scheme au kama dhamana ya mikopo ili kuwawezesha wanunuaji dhahabu, wanunuaji madini kuweza kukopa na kufanya kazi yao vizuri. Lakini hivyo hivyo benki yetu ya Tanzania imeweka trilioni 1 kwa ajili ya ununuaji wa dhahabu. Kwa hiyo yote hiyo ni mipango ya kuhakikisha tunakuza sekta ya madini, lakini kwa upande mwingine asilimia fulani ya madini hayo ibakie hapa nyumbani kama dhamana ya utajiri wetu siku zijazo. Kwa upande mwingine, serikali yetu imesogeza huduma za masoko ya madini kila mkoa na tumeweka vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa. Kwa sasa kuna masoko 44 katika mikoa yote na vituo 103 vya kununulia madini. Kumekuwepo na mzunguko mzuri kwenye masoko ya madini kote nchini ambapo kwa mwaka 23/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2, zaidi ya trilioni 2 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 180 kutokana na masoko hayo, mbali mapato mengine yanayokusanywa na wizara. Na nataka niseme kwamba kabla sijaja hapa, nilipoingia Geita kwanza nilipelekwa kuangalia soko la dhahabu la hapa Geita. Nimeona shughuli inayofanyika pale, nimeona mpangilio mzuri na nimeona jinsi wachimbaji wadogo walivyorahisishiwa